Tumekuja leo kwenye mradi wa UWT wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Unaona tumeongozana na katibu wa UWT mkoa na mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Na huu mradi unahusu uchumi. Kwa hiyo nimefurahi kumwona mwenyekiti Mama Igomole na katibu ambaye yupo hapa wa Chama cha Mapinduzi kwa jumuiya ya wanawake. Mradi huu ni mradi wa kimkakati kwa ajili ya kuinua kina mama wa UWT. Ni mradi ambao wamepanga muda mrefu, na sisi Patrick Mission na Paradise Mission tuliahidi kwamba tutasimamia huu mradi kwenye level, kwa sababu tuliahidi hela. Sasa hii hela tumeibadilisha, tunaleta vifaa na kusimamia mradi mpaka ile hela ambayo tuliahidi ikamilike. Maana kama tuliahidi milioni 10 itakapokamilika tunaamini itakamilika, lakini tunaamini milioni 10 inaweza ikakamilisha mpaka level fulani. Sasa tumeanza, tunawashukuru wameanza msingi. Tulisema waanze watuoneshe eneo la kwanza, wameanza, tumeona mchanga huko hapo. Kwa hiyo wataanza kwa spidi, na kwa sababu mafundi tunaleta wenyewe, kila kitu tunaleta wenyewe, kwa tuna muda mchache wanafikia watakuwa wametimiza malengo yao. Kwa tofali za mwanzo kabisa ambazo watapewa ni za kutosha nyumba hii. Leo tumezileta hizi sample, lakini tofali zitakuwepo zote za kutosha nyumba hii. Mpaka hii nyumba ikamilike ndio tofali zitakuwa zimetosha. Lakini sio tofali tu, manake ile hela ikibaki, na ndio maana tumeleta mafundi ili tubane matumizi. Tumeleta mafundi wa taasisi ambao wamejenga kule kwenye taasisi ili waweze kujenga na nyumba ya jumuiya. Kwa hiyo manake hawa tunaondolea adha ya kugombana na mafundi ili tukamilishe mradi wenyewe kwa utaratibu ule wa taasisi tunaofanya. Kama ambao tumesimamia taasisi zetu zimeenda kwa utaratibu, na hii taasisi ambayo ni ya jumuiya ya wanawake na yenyewe tutaisimamia kwa maana ya mradi ili tumwezeshe katibu sasa na sekretariat na kamati ya utekelezaji yake waweze kufanya walichokuwa wanawaza ndoto yao iweze kutimia. Mimi niwapongeze kwanza kwa uthubutu, nimpongeze katibu na timu yake, lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Nafikiri anaweka alama nzuri sasa kwamba ameingia kwenye kamati ya uchumi. Sasa ni mradi wake mkubwa huu ambao anaacha sasa kwenye jumuiya kama mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa naona kabisa kwa jumuiya kufanya jambo kama hili ni nadra sana kupata watu wa aina hii. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa usubutu na nataka niwatie moyo kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega na jumuiya na taasisi zangu zitakuwa bega kwa bega kuhakikisha mnakamilisha ndoto hii na haitakwama, tutakamilisha kwa wakati na wataanza mradi wao kwa wakati. Hela yao ambao tulikuwa tumeahidi kuwapa tumeshaitenga, ndio tumeanza kuitumia sasa kwa ajili ya, tuliogopa kuwapa hela mkononi kwa sababu ya kelele kelele. Tumesema sasa sisi tutasimamia mradi, walichagua mradi wa nyumba, huu ndio mradi wa nyumba, hela yao tuliowaambia tutawapa, tutaipa, tutatoa samani na kila kitu ambacho kitakuwa kinani tutakuwa tunakiandika pale, wanakiona, na tutawaambia kwamba sasa nyumba yenu imekamilika. Kama itabaki change tutawaambia change yenu hii hapa. Kama haitabaki change itazidi, bora izidi, ikibaki change tutarudishia, ikizidi basi wao hawana uwezo wa kuturudishia sisi, tutakuwa tumeweza. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwamba hoja kubwa hii ilikuwa ni uchumi. Matofali haya kazi inaanza kesho au kesho kutwa. Baada ya siku kadhaa mkija hapa mtakuta pamebadilika.
Kwa jina naitwa Bibi Edna Mwaigomole, ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya UWT mkoa wa Mbeya. Nina wajumbe wenzangu kutoka katika kila wilaya, lakini masuala mengi yanayofanyika hapa mkoani mimi nakuwa niko jirani zaidi kwa sababu mimi naishi hapa hapa. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mdau wa maendeleo, mtoto wetu Ndele Mwaselela. Ni mtoto wetu kwa umri wake, lakini ni mtoto wetu kwa jinsi ambavyo anatufuatilia, wazazi wake, dada zake, wote walioko kwenye UWT, kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitega uchumi vya kutuwezesha hapo mbeleni, kwa sababu haya maisha ni ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa nafasi alionayo sasa hivi anajaribu kuitumia kuhakikisha kwamba tunatoka pale tulipokuwa na tunasogea mbele kimaendeleo. Kwa niaba ya kamati ya uchumi, lakini kwa maana ya UWT, katibu ameshasema, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana sana sana, sio kidogo. Kama alivyosema katibu, kutoa ni moyo, na sio kwamba Anavyojitolea hapa kwamba hana shughuli zingine. Nafahamu anaitwa kila mahali, anaitwa kila mahali ili akasaidie masuala ya maendeleo, lakini kwa bahati nzuri tunashukuru sana kwamba na sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa katika orodha yake kuwasaidia. Na hapa anakuja kutekeleza ahadi ambayo alikuwa ameitoa, na sisi tuliona kabla hajaja kutekeleza hii ahadi ni vizuri tukawa tumeanza na sisi. Wanasema kilio huanza na mfiwa. Mfiwa ndio anatakiwa alie zaidi, japo kwa uchache, lakini tushajenga huu msingi. Huu msingi unapelekea jengo ambalo lina familia mbili, na kwenye uwanja huu kama mnavyouona, huu uwanja una square mita 3018, ni eka moja kasoro. Kwa hiyo pana majengo mengi, ila tutakuwa tunajenga kwa awamu, na katika mchoro wetu kunajionyesha hivyo. Kwa hiyo kwa msingi huu na matofali haya ambayo ametukabidhi leo na tripu zingine zinakuja, tuna uhakika kabisa hili jengo tutalinyanyua na tutaendelea kutafuta wadau wengine kwa ajili ya kuwezeka. Niombe sana kwa wadau na wanachama wa UWT, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba na wenyewe watushike mkono, maana isiwe kazi ya mdau wa maendeleo peke yake. Tumeshaonyesha nia, ni vizuri wakatusaidia, na sisi tuliona ni vizuri tuanze ili tunapoomba misaada isionekane kwamba hela zinapotea. Kwa hiyo hili jengo tunaenda kulinyanyua na tunaomba sana sana misaada kutoka kwa wadau wengine kwa ajili ya kuwezeka na hatimaye kulikamilisha ili mahali hapa paweze kutumika na kuingiza kipato kwenye jumuiya yetu ya UWT kwa ajili ya maendeleo na kumwezesha katibu pamoja na kamati mbalimbali kuweza kuwafikia wanawake katika mkoa wetu wa Mbeya.
Mi kwa jina naitwa Mele Nelson Mwansengo, katibu wa moja ya kina mama mkoa wa Mbeya. Kwa kweli nashindwa niseme nini kwa furaha niliyo nayo. Niseme tu kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Mbeya, kamati ya utekelezaji, baraza pamoja na kamati ya uchumi, namshukuru sana ndugu yetu Mwaselela wa Patrick Mission kwa kutusaidia tofali. Kwa kweli tunasema asante sana. Maana ni miaka mingi sisi kama wanawake wa Mbeya kwa kweli hatuna kitega uchumi chochote kile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu akatupa mawazo na tukaamua kuanzisha ujenzi wa apartment ambayo mnaiona mbele yenu hapa. Tumeanza msingi, lakini uwezo wetu ulikuwa umeishia hapa. Lakini kwa ujumla niseme asante sana na Mungu akujalie. Kutoa ni moyo, sio kwamba unavyo, hapana. Wapo watu wanavyo lakini wameshindwa kusaidia. Tunasema Mungu aendelee kubariki pale unapotoa, basi Mungu akujazie kwa namna nyingine ili uweze kuendelea kutusaidia sisi na watu wengine. Kazi yako tunaijua kwa mkoa wa Mbeya. Sisi kama UWT bado umetusaidia mambo mengi sana. Umechukua mpaka watoto umeenda kuwasomesha wale ambao hawana uwezo. Sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya unatupaisha kiaina. Mimi nasema Mungu akusaidie sana. Usichoke na usituchoke, na sisi tutaendelea kufuatilia na kuja kuomba. Asante sana.